Kwa wale ambao tumewahi kukulia kwenye mazingira ya kijijini, tunakumbuka ya kwamba tulikuwa tunachota maji sana kwenye chemchem. Na moja ya kitu ambacho kilikuwa kinazingatiwa sana katika wakati huo ni kwamba chemchemi inatakiwa kutunzwa na haitakiwi kuchafuka. Na kwa maana hiyo ya kwamba ikichafuliwa maji huwa yanakata na inasubiriwa kipindi kingine tena cha mvua itakayopita ili chemchemi iweze kuwa safi na angalau iweze kurudi au kutokeza mahali pengine. Hapa najaribu kuzungumza na wewe kitu gani? Ni muhimu sana kuitunza chemichemi ya kwako. Napozungumza juu ya chemchemi ya kwako, nazungumza juu ya chanzo chochote kile ambacho kinachoweza kuwa cha furaha, cha uhai, cha maisha ya kwako ya kila siku. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi sana wasingependa uendelee kunywa maji. Kwa maana yake ni kwamba kuna watu wengi sana wasingependa uendelee kuishi, wasingependa uendelee kuendelea kufurahia kile ambacho unachoendelea kufurahia. Anayejua thamani ya chemchemi ni yule mwenye kiu na yule ambaye anayetosheka kupitia chemchemi hiyo. Kwa maana yangu ni hii, jifunze kuombea chemchemi yako, lakini zaidi sana jifunze kuitunza. Hata wakati mwingine ikiwa ya siri inapendeza zaidi. Hii itakusaidia kuweza kukaa kwa muda mrefu kwa furaha, kwa muda mrefu kwa maisha, na kuweza kuepukana na yale mambo mengine ambayo ni unnecessary kwenye maisha kwako.